Don't let the past interfere with your present. Usiruhusu kabisa mambo yako ya zamani yaliyopita yaje kuharibia sasa hivi. Hii ni kwa wale watu ambao bado hawaoni kwamba kuna umuhimu sana wa kuangalia au hawajui thamani ya leo. Unajua leo kama leo, yani today, ni tafsiri kwamba kuna possibilities, ni tafsiri kwamba kuna uwezekano wa mambo mengi sana kukamilika, tukiachana na ile jana ambayo okay, jana imeisha, kuna mambo hayakukamilika. Lakini njia pekee tunaweza kuitumia jana au mambo yaliyopita ni kama tunataka kurekebisha kuanzia leo na huku mbele kwamba okay, yale makosa tuliyofanya mwaka jana, mwaka juzi yasijitokeze tena. Yani tulikopita tumeshapita, sawa? Kwa labda tuangalie tu kuna nini tunajifunza kutoka kwenye hayo tuliyopitia, huko tulikokwama, hiyo nafasi tuliyopoteza tayari, then leo tuko hapa. Iwe ni kwenye mahusiano kwamba umeacha mke au umeachana na mume au umeachana sijui na nini na watu ambao ulikuwa unawapenda, haipo tena hiyo. Okay, haya maisha tunavyoishi ni kwamba sisi ni viumbe tunabadilika, vitu vinabadilika. Kwa hiyo kama vitu vinabadilika, ina maana unaweza kukutana na mtu mwingine, unaweza ukapata kamera nyingine, unaweza ukapata situation nyingine, unaweza ukapata ofisi nyingine, unaweza ukapata gari lingine, unaweza ukapata nyumba nyingine, mke mwingine, mume mwingine, kila kitu kingine. Sije kaka na rap jamaa atakuja kuniwekea beat.